Hii ofisi tunayoitafuta, ofisi ya kuongoza nchi, ofisi ya ukuu wa nchi. Baba wa Taifa alikuwa anatuambia kwamba huko Ikulu sio mahali kwa kukimbilia. Na mimi nimefikiri sana mpaka mwisho nikaamua kwamba ngoja nijitumbukize na mimi, na ndio maana mnanisikia leo kwa mara ya kwanza nikizungumza habari ya kufikiria njia ya kwenda Ikulu. Baba wa Taifa alikuwa anatuambia tena kwamba mkimuona mtu au anakimbilia kwenda Ikulu kwa namna yoyote ile, na hasa kwa kutumia mapesa, na nasema mapesa, sisemi fedha. Fedha lazima utumie hata kidogo. Hata tunapokutana hapa tumetumia fedha, tumekodisha hii hall, ndio tuko hapa. Lakini mtu anatumia mapesa, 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 mapesa mpaka inatisha. Huyo mtu akienda Ikulu, hizo pesa ata lazima azirudishe. Na Ikulu sio mahali pa biashara. Sasa yeye anakimbilia kule kwenda kufanya biashara gani, wakati pale Ikulu ni mahali pa matatizo, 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 matatizo wakati wote. Na naomba niwaambie vile vile kwamba mimi nadhani ninafahamu Ikulu karibu kuliko wagombea wengi. Naweza kusema karibu wagombea wote. Sasa inawezekana wengine wamefanya kazi Ikulu, sawa, lakini mimi nimefanya kazi Ikulu kama kiongozi pale mahali, na ninapafahamu Ikulu kwa maana ya Ikulu zote za nchi yetu. Ikulu ya makao makuu yenyewe Dar es Salaam, Dar es Salaam sio makao makuu, Ikulu ya Dar es Salaam, Ikulu ya hapa na Ikulu za mikoani zote ninazifahamu. Na ni kweli sio mahali kwa kukimbilia, ni matatizo, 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 matatizo matupu kufanya kazi Ikulu. Na nawaambia ninafahamu karibu kila chumba pale Ikulu, mpaka chumba alichokuwa na Baba Taifa na vingine na watoto wake, na ninafahamu. Sio mahali pa kukimbilia hata kidogo, sio mahali pa kukimbilia. Mwalimu alisema mtu anayekimbilia kwenda Ikulu mfanye nini? Mwogopeni kama ugonjwa ukoma, mwogopeni kweli kweli. Sasa mimi naomba niwaambie, nimechukua hatua hii mara ya mwisho baada ya kuona watu wanaotaka kwenda Ikulu kwa kweli hawafai. Bahati mbaya, mnisamehe, nasema hawafai kwa sababu wanahangaika sana kwenda Ikulu, wanahangaika kweli kweli. Nyie mnaona hapa, sisi hapa tuko labda 100, 150, lakini wako waliokwisha tangaza nia na kujaza viwanja vya mpira. Watu wanaowaunga mkono wanajaa mpira. Kiwanja cha mpira ni kikubwa, hatua 100 kutoka hapa mpaka kule, na huku sijui ni hatua ngapi, wanajaa mpaka wengine wanafurika kule juu. Sasa jamani, kweli mtu unakwenda Ikulu kwa kufanya mambo mengi namna hiyo na ya mbwembwe na ya nini, unakwenda kutumikia huko au unakwenda kufanya biashara ili kusudi urudishe pesa zako na familia yako, muenjoy nyinyi na familia yako?